Alexander TV for professional update.
Namshukuru Mungu, niko vizuri.
Uko vizuri? Okay, poa. Kuna maswali mengi kitaani ambayo yanaulizwa. Kwanza ni wasanii wachache sana ambao walifahamika kuwa na majina kitaani ndo wanaonekana kwenye tuzo. Ili hapo unaweza ukaliwekaje?
Wasanii wachache
Ambao wana majina, ambao walifahamika kuwa wanaweza wakatokea kwenye matuzo. Yeah.
Ni kwamba cha kwanza ni mazoea ambayo imepelekea sisi tufikie hapa, lakini cha pili ni sijui niite au niseme nini, kuna hali fulani ya kutokuwa na utii wa utaratibu. Kwa hiyo watu kutokuheshimu utaratibu ndio imepelekea sisi kuwa na listi za namna hiyo, kama ambavyo mashabiki wanajaji, lakini pia hata sisi waandaaji nao, maana sisi nao pia ni binadamu, na tunapofanya jambo kama hili ni jambo ambalo linakuja kwa muktadha wa kukuza tasnia ya burudani. Kwa hiyo hatuji kwamba tufanye hili ili kuja kushusha, badala yake ni kuja kukuza. Kwa hiyo tunataka angalau kila mmoja wetu au kila mmoja wao aweze kushiriki, ndio kwanza nia yetu. Lakini sasa katika ile kuweka utaratibu, watu wanashiriki kwa utaratibu gani? Sasa yule ambaye labda nyinyi mlitaka yeye ashiriki, asipozingatia utaratibu, mwisho wa siku tunapata matokeo namna hii. Kwa nafikiri tu ni kutokuheshimu utaratibu, ndio maana tumeona mabadiliko au upungufu wa watu ambao labda tulitarajia wawepo.
Okay, unapozungumza utaratibu labda kipindi ambacho mnaandaa watu kuheshimu ule utaratibu, mlihakikisha vipi watu wanapata ule utaratibu ili kuuheshimu?
Kwanza, jambo la kwanza, sehemu muhimu ya kufikisha ujumbe na kuhakikisha kwamba huu umemfikia mlengo ni vikao. Kwa hiyo tuliweza kufanya kikao cha kwanza tarehe, nafikiri tuliandika ilikuwa tarehe 5 ili tukutane tarehe 7. Basi tarehe 7 walifika wasanii wachache. Baada ya wasanii wachache kuwa wamehudhuria kikao, sisi kwetu tuliona kama vile bado tuna haki pia, tuna nafasi pia kuendelea, tusirizike na ile mara moja. Lakini pamoja na hayo pia mitandao yetu ya kijamii, nikisema magrupu yetu ya WhatsApp ilikuwa busy kutoa hizo taarifa. Basi baada ya hapo tuliweza pia kuandaa kikao kwa mara ya pili ambapo ilikuwa ni tarehe 8. Tarehe 7 tukutane tarehe 8. Tukawa tumekutana tarehe 8 tena kikao cha pili na wasanii wengine waliokuwepo, tukafanya huo mrejesho. Na uzuri wa bahati ni kwamba katika kutoa taarifa tulikuwa tuna mention kabisa, jamii tunakuja ni kikao kinachohusu utoaji au taarifa za Recreational Award. Kwa hiyo wale walioona umuhimu wa hicho kikao walifika na wakaweza kupata zile dondoo ambazo zilikuwa za muhimu. Kwa hiyo na uzuri ni kwamba tulikuwa pamoja na kwamba kikao kilifanyika au mazungumzo yote ya kikao pia tulikuwa tunarejesha hata kwa wale ambao kupata nafasi ya kushiriki basi na waweze kuzipata kupitia mitandao ya kijamii. Tunatoa mrejesho ule, tunaweza kuuchapisha vizuri ili pia wale wengine ambao hawakuwepo waweze kunufaika. Lakini la pili ni wale ambao wamesikia pia nao wanapeleka taarifa, maana wote bado wanabaki kuwa ni mtu mmoja. Wana mazoea, ni marafiki, ni ndugu. Kwa hiyo iwe kwa namna yote hiyo. Nafikiri hizo ilikuwa ni njia ambazo tulikuwa tunazitumia.
Okay. Msanii labda ambaye watu wanachukulia kama vile chipukizi, tuchukulie mfano, kuna katika zile tuzo kuna wasanii ambao wanafanya kazi na group na kuna wengine ambao labda wanajitegemea katika ile best artist of the year. Kitu kama hicho, msanii ambaye anajitegemea na msanii ambaye anafanya kazi kwenye group au bendi, kitu kama hicho anaweza akawania tuzo moja, hilo hapo unaweza kaliwekaje?
Kwanza cha kwanza natakiwa tuelewe, kila tunzo duniani ina utaratibu wake. Hilo kwanza watu wanatakiwa waelewe. Kila tunzo duniani ina utaratibu wake. Utaratibu ambao utaupata kwenye BET si utaratibu wa Grammy. Utaratibu wa Grammy si utaratibu wa Afrima USA, si utaratibu wa Afrima Nigeria, si utaratibu wa Kora, si utaratibu wa MTV EMA, si, yani kila nani, si utaratibu wa Ile sijui anasema ni saa kama Sun City kama saa nini kama sun, kitu kama hicho fulani kinaenda kwenye sound kama Sun City hivi Nigeria pia. Kwa hiyo ina maana kila tunzo ina utaratibu wake. Sasa sisi kwa hizi za mwaka huu, au niseme kwetu hapa tulipo, unajua hata kwenye mpira wanasema kwamba kuna sheria za FIFA, lakini sheria FIFA anaruhusu pamoja na sheria za FIFA kama vile mama wa sheria zote za mpira duniani, lakini bado vyama vya mpira kwa nafasi husika wana nafasi ya kutengeneza sheria kulingana na mazingira mlionayo.
Kama recreation.
Kwa hiyo mazingira mlionayo yana sheria zake, lakini pamoja na yote angalieni kwenye sheria za FIFA zinasemaje, lakini pia kutakuwa bado kuna sheria za hapa.
Za ndani.
Hapa kwetu tukienda tu za FIFA tutaanguka, maana mazingira ya hapa ni magumu. Tunafanyije hapa? Lazima pia tufaike angalau sheria zingine ambazo zinaendana pia na mazingira. Ukichanga na zile za FIFA angalau tunapata kitu. Sasa hizo huu ni utaratibu. Kwa hiyo sisi hapa kwetu nafikiri mwaka jana, unajua tusidanganyane hapa. Nani alikuwa na uwezo wa kurekodi kila wakati? Mtu wasanii wengi ambao wana vipaji. Uliamini kila mtu alikuwa na uwezo wa kurekodi? Hamna. Na utaratibu wa hizi kundi ni mfumo wezeshi kwa kila mmoja angalau kuonyesha kila alichonacho. Sio kila mtu ambaye atapata uwezo wa kupata meneja au wa kuwa na uwezo wa kujiendesha mwenyewe. Lakini kupitia hivi makundi vidogo vidogo vinafanya angalau mtu anaposapoti kundi, ina maana anasapoti tayari watu wengi. Sasa juhudi za huyu mtu hata kama iko kwenye kundi bado zinaonekana kwamba fulani anafanya vizuri hata kama kwenye kundi. Na kwenye hapa ambapo tumefikia, nafikiri mwaka jana ilitokea hivyo.
Yeah.
Ndio maana uliona kwenye mwaka jana kwenye msanii bora chipukizi tulikuwa na Ave Simba, lakini bado kulikuwa wasanii ambao walikuwa kwenye magroup.
Yeah.
Tulichanga, kulikuwa wasanii ambao walitoka kwenye Team Striker, kulikuwa msanii ambao walitoka kwenye Green Music, kuna wasanii ambao walitoka kwenye Midoshi team.
Grand Music, Midosh Team
Kwa hiyo je, pamoja na kwamba iko Midoshi kwenye group, lakini bado jitihada binafsi zinajionyesha kwamba huyu ni kijana ambaye amechipukia, anakuja vizuri.
zinajionyesha.
Hajawa na wimbo wake mwenyewe, lakini bado kwenye mazingira ya kwetu hilo lazima watu waliweka akilini. Na ndio maana pia kwa mwaka huu kwa mfano kuna msanii anaweza kaa kwenye kundi. Sasa hapo ndio tukaenda hivi. Ili kutokuleta ule mkanganyiko, kwa mfano kwenye kundi moja inaweza ikawa kwa mfano ndo ameanza wote. Lakini bado kuchukua kwenye kundi moja watu 5, 6, 7 bo kwa namna moja, kama mwaka jana watu wasema kwa nini mchukue kundi moja watu wengi? Kwa mwaka huu bodi ambayo ilikaa ikasema ya kwamba kwa kundi moja basi baada ya kuselect majina nani ambao atakiwa wanie kwenye chipukizi bora au msanii bora, kwa wale ambao kwenye makundi wamefanya vizuri kule kwenye kundi ilikuwa tu ni kutarget mtu mmoja, hususan wale ma CEO, yule dereva ambaye yeye ndo CEO andapo amefanya vizuri ndo aliweza kuwa selected kwenye orodha ya wasanii bora.
Dereva yule.
Ndio maana pale tumeona kuna wasanii ambao wameapia kwa namna hiyo, lakini pia kuna wale ambao wanafanya kazi binafsi bado wameapia vile vile. So kitu kama hicho nafikiri ndio kimefanyika.
Okay.
Na hapo ndio watu wanatakiwa uelewe. Tusitaki kulinganisha kila kitu cha hapa nani Nyarugusu Kigoma, tunakilinganisha na kitu ambacho kiko Dar es Salaam, sijui kiko Arusha, sijui kiko mpaka Marekani. Kuna Marekani vitakuwa Marekani, lakini pia vya hapa vitakuwa hapa.
Taratibu wetu.
Ni kitu kama hicho. Lazima watu waelewe hapa.
Alexander TV for professional update.